Jambo mpendwa mtazamaji wa Victory Faith Media, Victory Faith TV Online. Mimi naitwa Geoffrey Julius. Hii leo katika tukio la kipekee kabisa, kanisa la Victory Faith Ministries International limefanya tukio la kipekee kabisa kuwahi kufanyika katika mwaka huu 2017 kuelekea 2018. Na hapa niko katika kituo cha kulelea watoto yatima hapa kinaitwa Faraja. Mimi kutoka kanisa la Victory Faith wako hapa, lakini pia tukishirikiana sambamba kabisa na Radio 5 hapa Arusha. Na kwa hivyo muda mchache ujao hapa nitapata nafasi ya kuweza kuhojiana na mwasisi mkuu wa kanisa la Victory Faith Ministries International ambaye ni Apostle Vincent Mkalla. Safi sana, vijana wanafurahi kabisa, na hii ni kazi ya Radio 5 ikishirikiana sambamba kabisa na Victory Faith Ministries International. Na hapa pembeni yangu kabisa ninaye mwanzilishi na founder mkuu wa kanisa la Victory Faith Ministries International.
Ile slogan nasema kwamba umoja ni nguvu, na ni kweli, manake mimi singejua kuhusiana na Faraja au nimeshasikia, nishapita hii barabara lakini sikujua, sikupita kwa mashughuli ya mambo haya. Lakini baada ya kusikia tangazo la Radio 5 pamoja na Hilda, basi kuungana na wao ndio imetuletea kutuzalishia jambo kama hili hapa. Lakini pia ni nzuri kwa sababu nimekuwa nikitembelea vituo mbalimbali kwenye mkoa wa Kilimanjaro, Kampala, wapi, lakini baada ya kusikia kuna hapa ambapo kwanza ni mkoa wangu nikajisikia vizuri. Lakini si tu kuwaletea vyakula, tukasema hapana, ni vizuri tupike alafu tuwaache wakila vile ambavyo ni fresh vimeshapikwa, alafu sasa wakiendelea tena kula au kupika vingine na vingine ambavyo tumewaletea. So ni nzuri kuona wanapokula. Kwanza walikuwa wanasumbua, lakini baada tu ya chakula unaona wame relax, wanakaa vizuri. So nashukuru Mungu sana, hatuna jinsi ya kueleza, ni nzuri sana. Ndio.
Na kama tunavyoona vijana hawa bado wachanga kabisa, wana ndoto nyingi sana, wengine pengine wataweza kuwa kama wewe mchungaji, mtumishi wa Mungu na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Pengine wito wako kwa makanisa mengine, wadau, serikali kuweza kuinvest zaidi ama kuwekeza zaidi kwa vijana kama hawa kwa manufaa ya taifa letu la Tanzania na ujumla.
Ndio. Ndio. Ndio, asante. Unajua kuna kitu ambacho wanakiita potentials, zile vile vipaji ambavyo Mungu ameviweka ndani. Bahati mbaya sana vipaji kama vile havionekani nje. Yaani mtoto kama huyu hana alama ya kile kipaji usoni mwake. Kwa hiyo hiyo imesababisha pia tuwazike wengi sana. Yaani tuwaone kwamba hawawezi, hawana kitu. Kumbe watoto kama hawa wana vitu vingi, vingi sana ndani yao. Na jinsi tunavyofanya hivi, kesho watoto hawa watafanya mambo haya tunayofanya sisi na zaidi yale, kwa sababu kwanza tutaamsha hatima zao. Kuna watoto ambao wanaishi hapa na virusi, kuna wengine wako hivi, lakini pia kupata sisi tunapokuja kukutana wao, ili tunapowasaidia, taifika mahali ambapo sasa si chakula tena, tunachukua watoto. Naweza kusema washirika wa kanisa la Victory Faith, hebu washirika familia 5, hebu zisomeshe mtoto mmoja, hebu ifike hivi. Yani mbali na chakula ambacho leo watakula alafu basi. Maana vitu vingine watu wengine wana tabia tu wanaleta chakula alafu wanawaacha watu basi, lakini hapana, ifike mahali tena unamchukua unamtengenezea ndoano, kesho anaweza kuja kuwa bora zaidi na vipaji. Hapo kuna wacheza mpira wazuri sana, paji. Unajua kina Messi wametokea hapa, ile La Masia ya Spain ni kitu kama hichi, na wametoa hapa watu maarufu sana, akina Ronaldo walitoka kwenye vitu kama hivi, japo walikuwa wanakaa kwenye familia, lakini walikuwa wanaishi wanashindia maeneo kama haya. Lakini angalia leo wale waliogundua leo ni watu wa ajabu sana. Yule alimgundua Mike Tyson, yule mzee ambaye ameshakufa, yule mzee ambaye amemgundua mtu kama yule, angalia amegundua nembo gani katika dunia. Kwa hiyo hatutaki sana pia kula. Nimekaa na watu nimewasikiliza, yani ukiwasikiliza wako ambao wana akili, yani wana ufahamu mwingi sana. Kuna vitu tu vya kuamsha ndani yao kwa sisi tunawaboost kama hivi, tunawalea. Baada ya muda tunakuja sasa hapa tena tunawachukua, tunawapeleka mahali labda siku 3 tutawarudisha na kuwaweka pale wacheze mpira, waimbe, wafanye, tuwachukue tena tuamshe vipaji vyao. Maana wako waimbaji wa ajabu sana hapa ndani, wako wachezaji wazuri, wako wa michezo mingi sana, wako madaktari hapa hapa ndani. Iko siku tunakuja hapa na majoho ya kidaktari, tunakuja na mavipimo, alafu tunawaachia kila mtu achague anachotaka. Tutagundua kuna watu wa ajabu ambao tutakutokea hapo, tutawaendeleza na kuamsha, watafanya mambo ya ajabu sana sana. Yaani itakuwa ni furaha kuja kuona mtoto kama kuna kituo kilinitembelea miaka kadhaa iliyopita, huyu binti na yule binti pale mwisho, hebu tafadhali nimuonyeshe. Huyu binti amekulia kwenye vituo kama hivi hapa.
Aha. Aha.
Huyu binti alipokuja alikuwa mdogo sana. Alikuja huyu binti, mimi amefanya kunikumbusha juzi, alipokuja na mchungaji wake. Huwa niliposikia tu kwenye kituo, mimi nikawa natoa chakula. Saa nyingine nashindwa kwenda toa vyakula, natoa. Siku moja nikamwambia pana, Hao watoto wote waje wanisalimie. Wakaja, nikatoa mbuzi, ilikuwa nafikiri Christmas, waende wakachinjiwe wale. Walikuwa wadogo sana. Sasa huyu anakuja juzi ananihug, ananiambia ulituchinjiaga mbuzi. Machozi yalinitoka. Yaani kumbe ulikuwa mfadhili wa vituo vyetu. Leo hapa ni mwalimu, leo hapa anafanya kazi. Na nilikuwa naongea nao, nawaambia kwenye kile kituo ile mhudumu wa kituo, nikamwambia kwenye kile kituo kuna walimu wako ambao watainua watu wengine pale. Leo angalia sasa ni huyu hapa ambaye hayupo kwenye kile kituo lakini analea wengine. Kwa hiyo kuna mambo, huyu ni nembo nzuri sana.
Hongera sana. Hongera sana.
Kwa hiyo kuna watu wako hapa ni wa ajabu kabisa. Tukiweza kuwaamsha vipaji vyao, kesho ni heshima. Kwanza ni heshima kama mimi mfano leo naweza kuona niliwahi kusapoti mwalimu anasaidia watu wangapi nyuma yangu. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa, tusivunjike moyo kutenda, vunjike moyo kusapoti, kuwasaidia watu. Tuna ule moyo wa huruma, yaani huruma kabisa, ambaye nafikia mahali ambapo sisi tunainua watu kama hawa tena waweza kwenda. Tatizo kubwa Watanzania hawana huruma wengi, yaani hawana huruma, lakini pia si kama hawana moja kwa moja malezi pia. Kwa mfano watoto kama hawa ni bomu, laweza kuwa baya kabisa ama wakaja kuwa wazuri. Ni sisi tutaamua kulitengeneza. Kwa sababu kama wataishi maisha ya njaa, maisha ya shida hivi, kama umesikia leo kuna mwingine ameuliza kwa nini nimefanya hivi. Watakapoishi kwa staili hii ya watoto wakakosa watu wa kuwapa upendo kama hivi, si wako watakayekufa na wako watakayekuwa. Wale watakayekuwa ndio unaweza kuona Boko Haram wametoka kwenye familia kama hizi. Al Shabaab ndio huyo anaitwa Osama bin Laden alitoka kwenye familia kama hizi. Akina Shekau walitoka kwenye familia kama hizi. Yaani walikuzwa wakakosa watu wa kuwasaidia. Mimi nimesoma St. Margaret kwa ajili ya kuhudumia watoto. Ndio maana nilivyokuja tu hapa nikaungana na wao moja kwa moja. Kwenye hao watoto kuna watoto ambao wasipoguswa na hata walezi. Watu kama sisi tunapaswa kuja, umejifunza vitu vingi. Yaani tunapaswa kuja tuweze kujua hapo kuna watoto wa kiume na kuna watoto wa kike. Kuna namna ya kuwalea, namna gani wa kiume mpaka akue aende, namna gani wa kike mpaka akue aweze kwenda. Hii tutatengeneza watu wa ajabu wazuri sana, au tutatengeneza kizazi kibaya ambacho kesho watakuwa ni chinja chinja katika mitaa. So tunamwamini Mungu sana kutusaidia kuweza kukuza watoto kama hao, kuwasaidia.
Mimi ninaitwa Dr. Godwin Maimu Nyaka. Ni mdau lakini pia ni rais wa wasanii wa Injili Tanzania au mtandao wa wasanii wa Injili Tanzania TAGOANE. Kwanza nipende kusema nimekuwa na siku ya baraka sana, na hili limetokana na kazi nzuri ambayo imefanyika chini ya usimamizi wa Apostle Vincent kutoka Victory Ministry Foundation ikisaidiana na Radio 5 kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tukio hili linaweza kuwa la baraka katika watoto hawa. Na nimesema nimevutiwa sana na tukio hili kwa sababu nimepata baraka leo ya kuweza kutembelea wafungwa ambao wamefungwa katika gereza kule Kisongo. Tumewaona jinsi wenzetu ambavyo wanaishi kwenye mazingira magumu, lakini pia kwa namna gani sisi kama vijana, sisi kama kanisa, lakini sisi kama watu wa tasnia ya sanaa tunao mchango mkubwa wa kubadilisha jamii. Alichokuwa anakisema Apostle Vincent ni kweli kabisa kwamba Mungu alikwisha kufanya kazi yake ya kuwaumba watoto na kuwaleta duniani. Sasa habari ya kuwakuza ni ya Mungu kupitia sisi. Tulikuwa rai yetu na wajibu wetu kwa mwaka 2018 ni kuanza kutumia sasa fursa hizi ambazo tunazo kuendeleza vipaji vya watoto. Na niombe wewe na mimi pamoja na Mtanzania yoyote popote ulipo uungane pamoja nasi katika maono haya kwa kutuombea, lakini niombe pia kwa nafasi hiyo watu wajitoe kwa kadri wanavyoweza na kuunganisha nguvu za kuweza kusaidia watoto hao. Na mimi kama mmoja wa wadau nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunafikia maono ya kuleta mbele taifa lenye watu waadilifu na wazalendo. Asante sana.
Nafahamu ni mwezi wa 12 ambapo unakuwa umejaa sherehe nyingi sana na kila mzazi anakuwa anakumbuka mtoto wake kwamba amnunulie nguo nzuri, ampatie chakula kizuri, lakini nikakumbuka kuna upande wa pili wa wale watoto ambao hawana mtu ambaye atafanya hivyo, hawana mtu ambaye atawafanyia shopping ya nguo nzuri, hawana mtu ambaye atanunulia chakula kizuri. Nikasema kwa nini mimi nisisimame kama mzazi nikasababisha wakala chakula kizuri, wakavaa nguo nzuri? Lakini binafsi kama mimi kama Hilda nisingeweza. Kwa hiyo nikachukua kwa upana zaidi hili swala, nikashirikisha Radio 5, nikashirikisha wadau, nikamshirikisha Apostle Vincent na kanisa, na mapokeo yalikuwa ni makubwa sana, mapokeo yalikuwa ni mazuri sana, na mapokeo hayo yaliweza kusababisha tukafanya kile ambacho tumeweza kukifanya. Nadhani tumefanya kwa kuvuka lengo, lakini imekuwa ni furaha, ni faraja kwa watoto kuhakikisha kwamba mwaka huu, msimu huu wa sikukuu, watakula vizuri.
Watavaa vizuri. Kingine kikubwa Jofu ni kwamba wakati sisi tumekaa tuna furaha, tuna afya njema, wako watoto wadogo ambao hawana hatia, hawajui dhambi yoyote, lakini wanaishi katika mazingira, wanaishi na virusi vya ukimwi.
Magumu.
Ni kitu ambacho pia kiliniumiza. Unafahamu kama mtoto anaishi na magonjwa haya maambukizi, anahitaji lishe, anahitaji chakula kizuri ili kuweza kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo hilo pia lilinisukuma sana kuhakikisha kwamba nakuja Faraja kuwaona hawa watoto na waletea kile ambacho tumejaliwa, na nishukuru wadau wote ambao waliniunga mkono kwa ukubwa, kwa upana sana, sababu naweza nikakwambia kwamba maono haya yamepita lengo ambalo nilikuwa nimeweka.
Ambao ulikuwa
Na
usiogope, cheka basi, furahi. Mambo. Naitwa nani?
Poa. Esther.
Esther.
Eh.
Unajisikiaje?
Vizuri.
Unajisikia vizuri?
Eh.
Aha, safi sana. Hongera sana. Una miaka mingapi?
8.
Miaka 8.
Eh.
Ah, hongera sana. Wewe? Miaka mingapi?
10.
Miaka 10. Okay. Unajisikiaje sasa?
I'm feeling good.
Are you feeling good?
Yes.
Aha, safi sana. Hongera sana. Okay. Unatamani kuzungumza nini?
Nawaambieni tu asante kwa kuja kututembelea na nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Aha. Wow, that's very good. Clap yourself, eh? Wow, super. Aha, next.
Mimi naitwa Mchungaji Lulu kutoka Victory Faith, nafanyia eneo linaloitwa Maji Moto.
Yeah. Aha.
Nafurahi kuwaona watoto wamechangamka.
Okay.
Huyu niliye naye hapa anasema yeye yuko kidato cha pili, na maana atakuwa amevuka kielimu ya msingi na sasa yuko kidato cha pili, na jina lake ni Brenda kama alivyosema, na nafikiri hiki ndicho kituo chenyewe cha Faraja. Tulifurahi sana kuwepo eneo la kituo cha Faraja la Victory Faith nyuma ya Fainta mkuu Apostle Vincent Mkalla.
Una.
Yaani Mungu awabariki sana kwa kuliona hili na kuchukua hatua ya kuhakikisha wanakuwa sababu ya furaha ya watoto wanaokaa hapa Faraja.
Kwamba kila mtu ambaye amesikia kwa habari ya Faraja, tunaomba alete chakula. Chakula ni hitaji kubwa sana hapa Faraja, kwa sababu kulisha watoto 200 si jambo la mchezo. Mtu akiwa na watoto wake watano nyumbani anahaha, anahangaika sana. Sasa watoto 200 wanahitaji kula asubuhi, mchana na jioni. Ina maana gunia moja la mchele halitoshi kwa wiki. Kwa hiyo ningeomba wale ambao wameguswa kule walipo, ufanyike mchakato wa namna yoyote kwenye familia, kwenye makanisa, watu binafsi walete chakula cha kutosha kwenye hiki kituo cha Faraja. Mahindi yanatakiwa sana, maharage yanatakiwa sana. Mtu akiwa na choroko, akiwa na dengu, akiwa na kitu chochote, tungemuomba kwamba alete kwenye hiki kituo cha Faraja.
Naitwa Mrs. Lydia Livingstone na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, napatikana Arusha, Tanzania. Mimi nimejisikia furaha na amani kwa kile ambacho nimefanya, lakini pia kufika kukutana na watoto wa kituo cha Faraja. Nafurahi kwamba ni watoto wenye maono makubwa, wenye ndoto kubwa kwa ajili ya maisha yao, na kama nilivyosema nao, wanasema ni watu wenye furaha, na mimi nafurahi kwa sababu wanaishi maisha ya furaha. Lakini Baba aliumba dunia ambamo ndimo yalimo mabara saba ya dunia,
Okay, sawa.
moja likiwa Afrika, ambamo tumo watoto wa Afrika, tunaipenda Afrika.
I'm Faith Vincent. We are here today at Faraja Place to bring our donations, and I'm so happy to be here, very excited. I really bless the Lord for this chance that we're here. And I even thank Radio 5. I thank Victory Faith at large for this time. We joined together to bring joy and happiness for these kids as their Christmas. We bless the Lord for this. And through this, I want to tell everyone that
Sharing is it's a good virtue to share. So whenever you feel you're so blessed, we tend to remember those who don't have anything. So in this case, I really thank God for the opportunity, for the wisdom He gave me. So it was like I wanted to do something for this Christmas for the other kids. I'm so used of having good stuff, good food, good clothes. Then I thought of these other kids who don't have anything at all. So like God, I think I had God's voice. Why can't you share with those who don't have, like the orphans? And I thank God that I have a very supportive family. My father was fine with it. He told me that he told the church to join with me through Radio 5, Hilda. Hilda was the one who took the clip and told the other people. So it went viral. Then when the video came to me, my dad showed me. I thought it was so wise for me to tell my other friends, to tell the church that it's really important to share. So I thank everyone for the turn up. Everyone has come in large numbers. And foods were brought here. I'm so happy to see the kids smiling, eating. It is really a blessing to be here.
Okay.
Should tell the people who are coming in, that these people need a bigger building than this. I think this building is so small for the like a large number of them. So they need a room, like a big house. So I ask people to support through money and like building stuff so that they can have a bigger place to play. I can see they don't have a field to play. We brought them balls. So I just ask people to have the good heart to share with these other kids, to make them see the other side of life. And I want to talk to parents also. I want to ask parents to teach their kids good morals and to show their kids this other side of life. Like wasizoe kuwapeleka to the good places and they forget we have these other kids. So it's really important, and I ask people to continue contributing more and more. Give what you have. We believe in God that He will replace. God gives us all. So I believe through sharing and giving others, God will bring it back to us.
Mtazamaji wa Victory Faith Media Online TV, na bado tuko pamoja nawe Victory Faith Ministries International, lakini pia kushirikiana sambamba kabisa na Radio 5, ambapo tumekuja hapa katika kituo cha Faraja cha kulelea watoto yatima, na bado naendelea kukutana na watu tofauti tofauti, na kwa bahati ya pekee kabisa nimekutana na mwanzilishi wa kituo hiki. Bila shaka utamsikia ni nani na kwa nini pia alikuja na maono haya ya kuanzisha kituo cha kulelea watoto yatima. Ni bana.
Naitwa Faraja Maliaki, ni mkurugenzi wa Faraja Orphanage Children Home. Nimefarijika sana, uwepo wao ni mkubwa na umegusa mioyo yetu na wamegusa mioyo yetu sana. Niwashukuru, nimeona misaada mbalimbali wametuletea mahindi, mchele, nguo, vitu mbalimbali sana kwa sababu ya kuwasaidia watoto yatima, watoto wa Faraja Orphanage Children Home. Ninawashukuru sana sana Victory Church ambao wameguswa na kuona huruma kwa watoto wa Faraja na kuchangia. Lakini nitoe shukrani pia ya pekee kwa Radio 5 na wadau wote ambao wameguswa kuchangia chakula, nguo na mavazi na vitu mbalimbali kwa sababu ya watoto yatima wa Faraja Orphanage. Nina watoto 57 ninawasomesha, wanasoma sekondari, lakini nina watoto 87 wanasoma English medium primary na watoto wengine wanasoma English medium primary school. Msingi mkubwa ninaojengea watoto yatima wa Faraja elimu. Baada ya muda watakuwa na msingi mkubwa.
Na mtazamaji Victory Faith TV Online, kanisa la Victory Faith Ministries International limekuja kuwatembelea vijana hapa katika kituo cha Faraja cha kulelea watoto yatima, kushirikiana pia na Radio 5 ambao kwa pamoja tumekuja hapa katika kuweza kujiunga na wadogo zetu hapa, watoto ambao hawana baba hawana mama, lakini amejitokeza Mtanzania mmoja tu katika kutafuta namna jinsi ya kuweza kukaa na watoto hawa. Na hapa ndipo ambapo si unaona watoto hawa wakifurahi vizuri kabisa, wanacheza muziki, nyimbo kama vile ya kwaito kabisa hii. Mwanamuziki mwimbaji wa Injili Lydia Livingstone, Lydia wa Livingstone ama Lydia Lekule ndio basi mwimbaji wa wimbo huo, na kama unavyoona hapa wanafurahi vizuri kabisa hapa, na kama unavyoona nami niko na anasakata dumba namna hii. Aha.
Kama nilivyosikia kwamba miongoni mwao wanaishi na VVU, lakini hiyo haimaanishi kwamba pengine ndio ndoto zao kuishia hapo. Hii inamaanisha kwamba sisi ambao tupo wazazi wao ambao pengine kwa njia moja ama nyingine hawapo tena, lakini sisi tupo kwa ajili, kwa niaba ya wazazi wao. Mtazamaji, Victory Faith TV Online tunakushukuru sana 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 kwa kuweza kujiunga pamoja nasi. Asante sana. Na kama unavyoona hapa ni wadau kutoka Radio 5 pamoja na Victory Faith Ministries International ambao kwa pamoja tumeshirikiana katika kuweza kuja kwenye kituo hiki cha Faraja Orphanage ambapo leo hii watoto hawa wamepata faraja kubwa sana. Nimefurahi sana sana sana, na bila shaka na wewe Tanzania, mwana Afrika unaalikwa kuja kwenye kituo hiki Faraja Orphanage katika kuweza kuambia watoto inawezekana, kuweza kuinvest chochote kwa mtoto huyu, kwa habari ya elimu, kwa habari ya chakula, kwa habari ya mavazi na kadhalika. Mimi naitwa Geoffrey Julius. Asante sana kwa kuweza kujiunga pamoja nami na kushukuru sana sana. Tafadhali tufuatilie kwenye online Victory Faith TV Online mara nyingine, wakati mwingine. Merry Christmas and a Happy New Year. Asante sana kwa kuja. Yeah.